Mwelesi. Mwelesi. Vipi? Eh? Tunakucheka kwenye simu yako hatukupati, lakini pia tumekwenda hospitali pale tukaona kimya, vieleweki eleweki, majibu yanakupo sio sahihi, alafu pale mgonjwa hayupo. Sasa tukasema ndo tuje nyumbani kwako. Hivi tulikuwa tunakuja nyumbani kwako. Tunataka kujua hali ya mgonjwa inaendeleaje mpaka sasa hivi. Ameruhusiwa? Eh?
Vipi yule mgonjwa vipi? Kashafungwa ogo? Eti ogo. POP.
OPP, OTPPA, POP. Alafu ile first class
Sasa
first aid wamempa pale hospitali na imeendeleaje? Kwa sababu PF3 nilikutumia kwenye simu uliona message zake namba na RB.
Mgonjwa amefariki.
Unatania au kweli?
Mgonjwa amefariki.
Ah. Kidogo sana. No, wakati marehemu anafariki umejaribu kuchukua maelezo yoyote ama kuongea kitu chochote amesema mhusika tukio?
Kwa kifupi, kuanzia muda ambao mimi nambeba kutoka kule kwenye tukio mpaka nakuja naye kwako, mpaka najitahidi kumpeleka hospitali, hajazungumza kitu chochote.
safi, eti safi. Tatizo hilo.
Shida hiyo.
Tatizo kubwa sana.
Hiyo shida sana hiyo. Kwa hapo sasa hatuna ushahidi hapo eh? Hatuna kitu chochote, tutazungumza nini? Na maiti ipo wapi sasa?
Kakake aliniambia nirudishe mwili nyumbani,
Maiti iko nyumbani. Kwa taratibu sasa za mazishi, si ndio?
kutangaza mazishi.
Basi sawa, haina shida. Sawa, basi sio tutakupigia tukupe hizo nani.
Hidaya. Hidaya. Hodi jamani. Hidaya. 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 Jamani chooni huko. Hidaya. Hidaya. Hidaya.
Bridget.
One nigga. Bless man. Unajua kwa nini nimekuita Bridging? Umenipa support kubwa sana. Yaani nimekurespect na ndio maana nimekuita Bridging. Lakini bado una zoezi na mimi. Nataka uniambie ukweli kuhusu kifo cha dada yangu. Unanisikia? Nataka ukweli kuhusu kifo cha dada yangu. Hiyo moja. Alafu tena kuna game fulani hivi sikuielewa, lakini kwa sababu sikuwa na panic, nilimkuta mshikaji mmoja hivi black hivi ana ndevu kwa mlangoni pale, anagonga mlango kabisa, msikia anamuita sister yangu. Najua unamjua. Kwa nataka vitu hivi ili tumalizane. Nataka ukweli.
Tudo bem.
Tudo bem.
Kusema ukweli, nafahamu kuhusu kifo cha dada yako, hata kama sifahamu kiundani, lakini nafahamu machache ambayo anaweza kukusaidia. Ile pale siku ya tukio ile, mimi nilikuwa napita njia na kupita, kuna watu napishana nao wanakimbia. Nasogea mbele kidogo, nikasikia sauti mwanamke analia. Naingia kwenye kichaka hivi ndo namkuta Hidaya akiwa tayari wameshambaka. Sasa au vijana ambao nilikutana nao hapo ndo wanafahamiana na huyu ambao unasema umemuona alikuja hapa mwenye midevu, kwa sababu huyu anachezesha pool table pale, wale mara nyingi ndo wanashindaga hapo. Mimi nafahamu hivyo kweli, ndio hivyo. Kwa hiyo hapa mimi nafikiri hapa cha kukusaidia hapa niwapeleke kwa huyo mtu. Mimi kwake napajua, napajua kwa sio mbali.
Nigga.
Tudo bem. Tudo bem, nigga.
Taa boy. Sikia. Iliyomwagika ni damu najua. Sio maji, au sio? Sina muda wa kupoteza mwana.
Kila Ngaso
Nani?
Mwelesi
Ah, Mwelesi. Karibu bwana. Safi, nakwaje? Mwelesi. Kuna nini kwani?
Amiga. Amiga. Usicheze na damu mwanangu. Usicheze na damu mwanangu. Naomba ukweli wote kuhusu sister yangu.
Mimi sijui chochote brother.
Sitaki kujeruhi mwanangu. Sitaki kufanya kitendo chochote mwanangu.
Hidaya amekufa,
Hidaya amekufa? Mbona unanichanganya Mwelesi? Na imekuwaje mpaka amekufa? Mimi sijui chochote.
kabakwa.
Mimi Hidaya ni mwanamke ambaye nilikuwa nampenda sana. Na mara nyingi nilikuwa najitahidi sana kumconvince ili mradi niwe naye. Lakini ni mtu ambaye alikuwa ananikatalia kila kukicha. Na alikuwa anahitaji kabisa kuwa na mahusiano na mimi. Ndoto yake kubwa anataka mwanaume ambaye anaweza akaishi naye na akamuoa ili atimize ndoto zake mwenyewe kuliko jinsi alivyofunzwa kwao. Na kama mnavyosema kuhusiana na kifo cha Hidaya.
Jana nangu sema jana sio poa. Ehe, afu nimekumbuka. Unajua jana nimeingia pale Mbembe, kuna muda nikakuona umebana sehemu na mtoto mmoja mkali. Nimeenda hivi narudi na kuchungulia tena sikuoni mwanangu, hata umepotelea naye wapi?
Yaani mwanangu ukiona hivyo je, mimi sitaki shobo. Nilijua kabisa yani nikikaa pale tutaanza kugandana gandana. Mimi nilivyopata tu mchumba nikazunguka mlango wa nyuma mbele. Nikawakwepa nikaenda zangu kuchinja.
Nimeenda kufanya mauaji ya kutisha na bastola.
Ah. Washikaje? Mimi mwenyewe kwanza pale nilikuwa na mtoto yaani mkali kama kitoto cha Kihindi hivi mwanangu. Nimecheza nacho kwanza, nilikuwa nimekibambia ndo show inaanza. Nimecheza nacho hapo nikapotea nacho kama kimbunga mwanangu.
Au sio? Nimeenda kuchinja.
Sasa naacha.
Yaani pale jana hamna aliyetoka mnyonge pale. Yaani mimi mwenyewe baada ya kucheza cheza pale nini nimetoka na piskali pale.
Na wewe umeondoka naye fresh.
Kama kawaida yani.
Kwa hiyo nyewe ina maana kila mkitoka lazima mpate mademu wapya.
Sasa Kilangaso, sasa nimeenda huko kununua chips ndugu yangu. Nenda disco, najua kabisa natafuta mazingira safi nilale vizuri.
Alafu nimekumbuka kitu kimoja wanangu. Hivi mtoto Ida aliingia pale jana? Maana nimempitisha macho kila kona sijamuona.
Hidaya ya disco.
Si Ida mtoto pale nyuma pale yule mfupi akishepu fulani vile yule mtoto huyo mjui.
Ndugu yangu ya akili una. Yule mwanavyolingalinga na jishawashawa anaweza kaenda disco yule. Yule sherehe yenyewe akialikwa sherehe labda ianze saa 4 ishe saa 10 na sherehe yenyewe iwe jirani na mazingira anayoishi. Yule demu analinga kishenzi nakwambia. Mdo mtu kujifungia fungia ndani tu.
Ah. Sema wanangu tuacheni masiala, yule mtoto je mkali yule.
Anaonekana.
Yaani mtoto mkali kishenzi, afu mimi ninapokutana naye mwanangu mimi mwenyewe moyo wangu ile. Au nyinyi mnasemaje wanangu?
Kwenye ukali mkali. Na anavyoringa mwanangu. Yaani anatuchukulia kama vile sisi yani hatuwezi kufanya chochote. Yaani nakwambia mimi nimetoka Unga Limited Arusha. Yaani pale hata apite mwanajeshi apite nani pale analizwa. Mchana kuope mtu analizwa anatulia. Yule mimi na wazo yule. Yule apigwe mtungo. Yule maana ataleta heshima, respect, lazima atatupa respect hapa kitaa. Yule anapigwa mtungo na sisi wote hapa.
Kwa mwanangu unajua mimi nakubali hapo tu.
Au sio?
Hapo umeongea pointi baharia.
Umeona?
Au sio?
Umeona?
Da kweli jembe.
Afu mbona umekaa kinyonge mwanangu, ongei, sisi tunaongea na pepesa macho tu mara huku mara huku mara huku. Vipi babu?
Hebu acheni upuuzi wenu. Mnashindwa kutambua kama nyinyi ndio nguvu kazi ya taifa hili. Nyinyi ndio mifano ya kuigwa. Lakini leo mnakuja kuzungumza vitu vya kipumbavu na vya kijinga kabisa, eh? Mnakuwa mna maana gani? Haya, jana tu mmeshazungumza kwamba kila mtu amepata demu mpya. Na kila mtu hapa na demu ambaye anamiliki kihalali kabisa, lakini bado hamtosheki wala hamridhiki. Leo hii mnadiriki kwenda kumjadili binti wa watu ambaye amekaa na kufunzwa kimaadili kabisa. Ana maisha yake yule, ana malengo yake. Mnataka kumfanyia vitu vya kinyama. Ili iweje? Mfaidike na nini? Mnajua madhara yake nyinyi? Ni miaka 30 jela ukibainika.
Ah, unajua nini bro? Yaani sisi sio kwamba kila kitu tunachoongea hapa lazima kitimie. Yaani tumeona tumetulia sana hapa kijiweni hapa. Kwa hiyo tumeona tunachanganya changanya maneno ili kusudi pachangamke bwana. Bro, hatuwezi kufanya hivyo bwana bro.
Kama ni hivyo sawa, haina shida. Nimetaka kushangaa sana. Nyinyi ni magentleman bwana. Na hakuna demu ambaye hapa mtaani mkimtokea anakataa.
Kweli.
Sasa nikabaki na shangaa, nyinyi kweli mnafikia hatua kwenda kubaka?
Umeona?
Baridi imepita hiyo mwanetu.
Ah, utani tu bro. Alafu kaleta basi stick basi tuendelee kungagonga hapa ndugu yangu, muda uende.
Kweli bwana.
Sasa stiki moja mnacheza vipi?
Ah, si tunabadilishana, anapiga mtu anachukua mwingine anapiga, maisha yanaendelea ndugu yangu.
Poa, haina noma, haina noma.
Au sio? Haina noma.
Fanya chapu basi.
Ngaso.
Haya wazee. Kimya kimya.
Kweli.
Anaropoka sana mshikaji.
Huwa sikufikisha.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Lakini mimi usihusiane na chochote. Mimi unanijua tabia yangu. Sio hata kijana mtukutu hapa na.
Oya. Sikia wanangu. Bado nina muda wa kumalizana. Game nafanya fair wanangu. Nigga.
Tudo bem.
Exto gang.
Tudo bem.
Observe wana love the top.
Bahati sana.
Nani Mwelesi?
Songelee.
Wewe acha, yani wewe acha tu yani. Yani siku ya leo wewe acha, yani wewe hujui tu yani mimi tabu nilizopata siku ya leo. Wewe acha tu yani.
Sasa unaposema kukuacha Mwelesi, unadhani sisi tunafanyaje?
Yaani hapa cha msingi hapa yani tufanye chini juu, tumsaidie jamaa apate hao watu. Na kama ulivyosema unajua basi tumsaidie awapate hao watu. Na maana utaki.
Sio kama sitaki. Yaani unajua mimi ushanichanganya kabisa. Na unajua fika kabisa mimi nilikuwa na ukaribu vipi na Hidaya. Japo ni mtu ambaye alikuwa anitaki. Lakini kwa sababu limeshatokea, mimi nitajitahidi kuwa karibu na wewe ili mali tushirikiane kutimiza hili ambalo limetokea.
Sawa. Na kuvumilia siwezi, napenda mwanangu Ashura. Wewe kukuacha siwezi. PELIGOSO na vidodi idomwe. Haya wazee, karibuni jamani. Naona mmekuja kimya kimya bila taarifa, eh? Haya, tunaweza tukazungumza hapa hapa au tukazungumzia ndani pale kidogo mpate na chai, eh, au vitu vya moto vipandi, kuna juisi, soda. Hapa ni kwa mwenyekiti, mnaweza mkaja muda wowote tukakaa tukazungumza. Eh? Bwana Peli,
Kizazi chako kiko wapi?
mwanangu mimi yani. Mwanangu mimi hapa hayupo sasa hivi takribani mwezi mmoja. Alikuwa amefuatilia vitu vya kiprofessional, yupo zake mjini huko. Kuna sehemu moja inaitwa Kiwangwa. Hapo Kiwangwa ukirudi nyuma hivi kuna daraja moja linatoka Kariakoo. Hapa Kariakoo kwa pembeni hapa kuna mashamba ya Wachina kunaitwa Jika. Sasa hapa Jika hapa amepatwa na kilimo kimoja kinaitwa cha matikiti maji cha miezi mitatu. Sasa katika hii miezi mitatu ndo kwanza sasa hivi ana mwezi mmoja. Kwa hiyo pale anafundishwa kilimo kile kwa ajili ya uprofessional wake na atalima matikiti maji kwa mwezi mzima. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninavyowaambia mwanangu hayupo hapa, yuko Dar es Salaam Bunju.